Hi, welcome guys back again to this show. Tumekuja tumewaletea vitu moto moto kama kawaida. The meme stock. Kwela kwela.
Kweza kweza.
Kwela kwela.
Kwela kwela.
So tupewe meme ya kwanza, tupewe meme ya kwanza.
Oya.
Ya kwanza naanza mtu wangu.
Anza.
Ya kwanza naanza.
Hebu tupigie hiyo ya kwanza.
Ukinyimwa nunua.
Mm.
Eh.
Kama hauna pesa uza nyuma, nunua mbele.
Eh.
Eh, huwezi kosa nyuma wala mbele.
Nyimwa nunua.
Mm.
Eh.
Kama hauna pesa uza nyuma, nunua mbele.
Eh.
Eh, huwezi kosa nyuma wala mbele. Si ndio?
Elewa kwanza, elewa kwanza.
Mm.
Ukinyimwa ununue.
Nunua.
Kama hauna pesa uza nyuma, ununue mbele.
Uza nyuma ununue. Na ndio sababu anaambiwa ukipata chance ya
Chance ya haina
Kutesa tesa.
Ah ah.
kuna wengine
Mm.
Unaambiwa ukipata chance ya kuishi soft life.
Oh, ukipata chance ya kutoa nguo uishi soft life.
Eh.
Eh, na tusemi ni hiyo nguo unafikiria wewe.
Hatusemi, lakini hatusemi muuze.
Unaweza toa hoodie, unaweza toa topu, wewe ni ujichagulie yenye utatoa.
hata akitaka hata ukitoa bora ni nguo.
Hata ukitoa kofia alafu uishi soft life.
Mm. Ama viatu.
Eh, ama uishi alafu soft life.
Alafu uishi soft life. Chaguo ni lako.
Wewe chaguo ni lako.
Mm.
Hatujasema uuze nyuma wala mbele.
Mm.
Lakini akinyimwa anunue.
Eh?
Mm.
Lakini akinyimwa anunue.
Eh, ukinyimwa nunua.
Ununue. Sawa.
Lakini huwezi epa wanaume. Huwezi epa wanaume.
Mm.
Madem niwaambie tu kweli. Mwanaume kama amko kwa relationship atatumia pesa.
Mm. Lakini
Haezi epa, haezi epa. Haezi epa.
usiekelee mademu peke yake juu siku hizi pia wanaume ni kama wanapendana wenyewe kwa wenyewe.
Eh.
So
Mleta mambo ya LGBTQ hapa.
lakini si ni ukweli?
Eh.
Basi kama hiyo mambo ziko. Unaona?
Iko by the way.
Iko, iko.
Eh.
Kuna mpaka kina Edwin Chiloba na walienda. So
Bas. Sasa mmeona outcome mshaona hivi karibuni.
haikuwa the question of the day.
Eh.
So I don't think kama hii kitu.
Lakini hata pia madem ni kama lakini sitasema hivyo. Ni kama siku hizi wanajiuza pia.
Eh, wacha kuingilia watoto watu.
Naingilia madem, si nawaingilia, ni mimi kwa hapa inasema, ni demu anauliza jamaa.
Mm. Mm.
Nikutumie tiris uninunulie lunch. Jamaa naye anamwambia aje, nyonya ushibe.
Eh. Na kweli.
Nani anaingilia mwingine hapo?
Eh, inakaa kila mtu anatumia inakaa huyu hana lunch na huyu na yeye hata ni kama atakula tiri ikiwa lunch.
Hiyo
Unaona? Ni sasa ni exchange.
kitu itakuwa
Wewe nipie lunch na mimi nikutumie hiki kitu.
Eh, eh, eh. Wewe tesa, pata chance ya kutoa nguo uishi soft life.
Usiangushe.
Tumia, usilalie.
hiyo imeenda
Usilalie.
Toa hata kofia.
draw.
Alafu soft life uishi.
Mm.
So the next meme.
Mm.
The next meme inasema hivi. Unaniguza matiti kwa gari. Eh? Yeah.
Aniguze?
Unaniguza matiti kibahati mbaya kwa matatu, halafu unaniambia pole. Nani amekwambia nasikia vibaya?
Tunasema aje? Ni kina nani hao wanani? Ni kina nani hao wanajiuza? Si ni mademu?
Ni mademu.
Unaniambia nisiingilie mademu.
Mm.
Mimi nimesema aje?
Unaona hiyo point imeingilia hapa aje?
Lakini mimi sijakataa kuguza matiti, si vibaya.
Nimesema aje?
Kuguza si vibaya.
Lakini hata mabro by the way.
Mm.
Tukue na
Lakini ukiangalia most of the men, unajua for example ukiangalia hizi matatu huwa wanabeba excess.
Mm. Mm.
Unapata matatu ya 14 passengers iko na watu 20.
Mm.
So kugusa unaweza gusa,
20 pekee.
Unaweza tu ukienda
unaweza stukia hata umegusa na si lazima uguse na mkono.
Mkono inaingilia huku.
Ah, hiyo utakuwa ni nini bwana?
Eh?
Kugusa, unajua kugusa na hata
Ukitaka eh.
Kuguza ni ile
unajua
Eh.
kuguza ni ile kuguza yenyewe, kuguza.
kushika au
Kuna maana, kuna difference ya kushika na kuguza.
na kugusa. Kugusa.
Unaona? Sasa kuguza ni ile ya umeguza.
Mm.
So mi
Lakini kushika ni
Mm.
huh?
hivyo.
Mm.
Mi mabro tunaweza hata tembea tukiegelea mikono hivi tu.
Eh.
Unajifanya hata huko ukiona ateti, ukiona demu hajateta.
Mm. Opportunity comes once.
Usilalie.
Hapo usilalie, usilalie.
Usilalie, wewe egelea tu mkono.
Mm. Ekelea mpaka ufukuzwe.
Ukiona ateti, ukiona hata aongei.
Eh. Mm. Wewe force mpaka ukule block.
Hiyo imeenda. Hiyo imeenda.
Force to force.
Mm.
Force mpaka ukufe, si ndio?
Mpaka ukule block.
Ndio sababu tunaambiwa fear women.
Mm.
Ndio sababu tunaambiwa fear women.
Ogopa wanawake.
Mbona?
Ogopa wanawake bwana.
Ogopa wanawake.
But mi kitu yenye nasema, fear, hata kama tunaambiwa fear women, just remember that hizo vitu zao they are innocent.
Mm.
Mhm.
Ziko innocent, hazina mambo mingi.
Ai, be specific, sijaelewa. Be specific.
Hazini roho yao.
Roho.
Oh, roho.
Eh, roho yao iko
Uko sure ulikuwa unalivaa roho?
Roho yao.
iko sawa.
Heart.
Wako na good heart by the way.
Eh. Hata kama tunaambiwa fear women, they are good people.
Mm.
Eh. Acha mtu na akili yako.
Ni watu tu.
Guys, women you are the best good people.
Akili zenu.
Ni mbaya.
Eh?
Akili yake ni mbaya.
So tuende next meme. Next meme, next meme.
Kuna meme fulani nasema hivi, mwanaume anaongelelea forehead ya demu wake na kisogo yake inaweza kata nyama.
Mm? Mm. Mm. Mm.
Tusema kisogo, kisogo ni huku, ni hapa.
Sasa ni hapa eh.
Kumaanisha tuko iko hivi.
Ika ni chiso.
Inaweza kata nyama.
Shoka nini?
Ilikuwa inaitwa chisos.
Oh, ni siko.
Eh?
Ni siko.
Chiso. Ebu kama hii, ebu fanya kisogo yako.
Ngoja, ngoja. Ah, ngoja hii ndio inakaa kidogo iko.
Ebu kuna venye kuna
Tunaona maneno ni kama hii hapa naona.
We bwana, usidemonstrate na kisogo yangu. Sikia. Usianze kudemonstrate na kisogo yangu bwana.
Ah, lakini waelewe, waelewe.
Lakini
Ni eti tulikuwa tunaangalia tu.
Eh, ni kuangalia.
eh.
Hatujaonyeshana mambo mingi.
Oh, kama yangu.
Eh? Hatujasema ni kama
Alafu amesema kwamba lakini just an example lakini eh.
Sawa.
eh?
Pia wewe unaona.
Eh, ni example.
Tulikuwa tunatumia ilikuwa example.
Pia nyinyi mnaona.
Eh?
Eh.
Kuna gani ingine?
So, the next meme naweza uliza wewe ulitafutiwa makosa gani ndio ukaachwa?
Hadi mwezi na niliambiwa nimee ndevu na ikifika jioni. Ikifika jioni ifike nimekuwa nimemea ndevu bwana.
Lakini sometimes unajua
Eh? So wewe huendi hata men's conference.
Men's conference.
ai men conference hata bila ndevu.
Hauendi bila waruhusu.
Aje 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 sasa.
Niko nazo siku hizi, sijui kama mnaweza ona vizuri.
Hatutaki za kukutafuta na microscope.
Si huku mtu wangu, si huku ndevu nakuanga hii, ni nini uelewi?
Eh.
Iko wapi hao? Gani?
Eh.
Na mnaniaibisha.
Gani?
Acha basi.
Gani bwana?
Mnaniaibisha jamani. Yaani hapa niko na watoto.
Ati mi, unajua mi niliambiwa aje ndio
Watoto gani?
Angalia, angalia mtu wangu.
Mm. Lakini difference ya mdifferentiate ndevu na ndevu ni nini?
niliambiwa
Unajua kuna vitu zingine si ati naingilia jamaa yoyote hapa lakini hauna ndevu, wewe light skin,
Mm. Mm. Mm.
hauna base.
hauna base.
Eh.
Pole lakini, pole lakini. Sijasema ni nani lakini pole.
Ati hauna ndevu na wewe ni light skin.
Na hauna base.
Ngoja, tunaongea, nasema hauna ngoja.
Tuache bwa eh.
Hatuingilii mambo personal lakini pia unaangalia.
Sawa, sawa, sawa.
Tunasema
Na alafu unaongea na soprano.
ngoja, hauna ndevu.
Sijaongea eh.
Wewe ni light skin.
Wewe light skin.
Alafu uko na soprano.
Alafu unaongea soprano bwana.
Hauna base. Eh, uko
Hauna base mtu wangu.
Sawa basi Sharon.
Sawa.
Ah, sawa.
Eh, si huyo ni Sharon obvious.
Sawa, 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 Sharon natulia, Sharon natulia.
Ati mi unajua mi niliambiwa aje nikaachwa.
Eh. Eh.
Ati course yenye nafanya ni ngumu, nafaa kuconcentrate nayo.
Eh. Ai. Hiyo nayo.
Babangu alinileta shule alafu nisome na mimi sitaki concentrate na masomo yangu.
Masomo.
Demu akajitolea akajitolea kuniambia hivyo.
Wewe unataka kutafuta watu.
Lakini ukijaribu kuangalia ni kama demu anakuhurumia.
Eh?
Anahurumia pesa ya babako.
Eh, kweli.
Ah, anakusaidia.
Wewe sasa ukihurumiwa unasema umedharauliwa.
Sasa pesa ya
Mm.
Kama
babangu inaingiana aje na maisha yake?
Anaona inapotea bure bwana kumsumbua.
lakini sasa si anaona wewe una waste vitu unakuja kusema unapenda watu hapa na wewe kusoma.
Mi simsumbui at any cost.
Lakini unajua kuna vitu vingine pia mademu ukiamua kuacha mzee mwache, mwache na heshima bwana.
Mm. Mm.
Mm. Sasa
Kama mimi nishaiachwa nakumbuka kama nasikia kulea.
Mm.
Demu anakupigia simu video call, alafu akona boy wake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikashindwa nitaangalia boy ama nitaangalia demu sasa. Ikabidi nikakata. Sikuambiwa nimeachwa lakini si hata wewe unaelewa.
Eh, si kama hiyo ndio best red flag anaweza kuonesha by the way.
hata unafaa uelewe. Mwingine hapo alienda kwa zebra crossing.
Unaona KDK iko umbali.
Mm.
Akaangalia left, right, left, right.
Left again.
Demu akamwambia, unaona hao unaangalia?
Mm.
Enda kwao. Na hakuna mwenye umeangalia, ulikuwa unaangalia barabara uvuke. Lakini tu sababu amekutafutia kitu ya kukuacha na kuambia unaona hao umeangalia,
Eh.
Mm.
enda kwao.
Zebra crossing.
Water.
Fear women.
Eh?
Fear women, my friend. Fear women.
Ogopa wanawake bwana.
Ogopa wanawake.
Lakini pia sasa zinawaingilia sana lakini pia nyinyi wanawake.
Tutakuja na mademu. Tunafaa tulete mademu hapa pia wajiongelelee.
Utulie bwana. By the way tunafaa tuintroduce mademu juu
The next show by the way, the next show.
Wajiongelelee.
wapeane their sides of the story.
Wajitetee. Mm.
Sasa kama memes zote zinaongelelea.
Mm.
Kama hii next inaenda kusoma inaongelelea.
But guys, we are sorry.
Utafanya aje? Sikiza hii meme.
Mm.
Kama wanaume wangekuwa wanaangalia vidole vya miguu, Badala ya uso.
Mm.
Mhm.
Kenyan ladies, upendo wa Yesu tu ndio mngekuwa nayo.
Sasa hapo.
Sababu vidole za miguu hazina hazina formula.
Eh. Ama zile siku hivi.
Nazo zimelaliana hivi. Nazo zimeenda hivi.
Hebu mwanzo kwa hiyo mimi nikuulize kitu.
So, eh?
Wewe kama mwanaume unaangalianga nini kwa demu?
Mimi.
Maana naona mnawaingilia sana hapo kwa vidole. Unaangalianga nini? Ndio fuande ile, yani umpende.
Figure, figure, figure.
Hebu mwanzo ngoja.
Kitu ya kwanza demu anafaa kuwa light skin bwana.
Figa figa tako nini?
Eh, demu first of all kweli.
Mwanaume hafai kuwa light skin.
Demu anafaa kuwa light skin.
Eh,
Sasa
Ukisema mwanaume hapa hapaswi kuwa light skin ni kama kuna wenye utaingilia hapa.
acha
demu anafaa kuwa light skin bwana.
acha demu anafaa kuwa light skin kitu ya kwanza.
Secondly, kitu ya pili,
Ndio jamaa naye akuwe dark handsome.
sasa mnataka kutuonesha wenye ni ma dark skin kina nani juu mmesema mademu anafaa kuwa light skin.
Unasema ka chocolate.
Eh, maboy nao wanakuwa dark. Sasa unakuwa aje light skin ni? Hata demu unakuwa aje mweusi?
Mwanaume
Sawa.
aje sasa.
Surely.
Aje.
Unakuwa aje mweusi?
Na mlisema nakumbuka the previous show.
Na, nani atakuwa baby girl kwa relationship?
Labda mtoe mtoto.
Nani atakuwa baby girl kwa relationship?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Eh? Kuna meme mwingine hapa imenichekesha leo. Huyu demu anauliza kama kulala ni tamu hivyo, imagine kukufa.
Kama kulala ni tamu hivyo, imagine
Eh, imagine kukufa.
kumaanisha ndio
Kumaanisha sasa imagine wewe siku utakufa. Eh, na unalalanga unasikia fiti tu.
mbona
Na ukikufa unalala throughout full time
Imagine siku yenye utakufa. Eh, unajua wengine si eti huwa wanaamka sababu masaa imefika, ni giza huwa inaisha.
unajua
and then unaamka.
Wanakosa wanafanya nini?
Kuna watu wanaweza shikanisha hata usiku na jioni.
Eh, na mchana.
Eh,
Siku ama ni usiku na jioni ulikuwa unasemea?
hapana, tuseme mtu amekuja akalala saa 3 and then anaamka kesho saa 1.
Eh, eh.
mwanaume anasema mwanaume nasikia umeachana mwanaume anakuambia nenda kulala. Aje bwana, wanaume huwa hatulali.
Mnafanyanga aje?
Wanaume pumzika mtu.
Mwanaume unalala aje?
Aje sasa.
Unatulia, unapumzika kidogo.
Kupumzika kwa pumzika.
Mwanaume unalala aje? Alafu kuna swali lingine nilikuwa nataka kuuliza.
Mm.
Ni swali inaenda kwa KMTC huko.
Mm. KMTC nini? Kenya Medical Training Institute.
KM,
Nini Kenya?
KMTC.
Mm.
By the way, hao watu huvaa hizo vitu sijui wanakuanga ni nilisikia ni utumishi kwa wote. Ukiona hiyo uniform ni utumishi kwa wote.
Ukisema mm. Hiyo yako ni ghali maana ile utumishi kwa wote najua ni Kenya Police.
So nilikuwa nataka kuwauliza kwani sindano haiwezi toboa nguo? Ama madaktari tu wanapendanga kuona matako?
Eh, hata kama ni wewe kwani unaweza furahia hii kazi ya kuona matako?
Ah, ah, tuongelelee mambo ya ukweli.
Shida ni hata kama ni wewe huwezi taka kuona matako.
Sindano haiwezi toboa nguo.
Shida ni
Sasa ni aje mi naweza kuambia we mwanaume uvue trouser.
Uteremshe kidogo si uvue.
Lakini vitu zingine
Uteremshe lakini
Acha tukue
kitu yenye madaktari hawaongeagi.
tumake the ngoja, unajua vitu zingine pia mimi ningesema au madaktari pia ngoja, au madaktari pia ni kama wanapenda kuona matako.
eh unaweza ambia demu avue.
Niulize kwa nini? To make the matter worse, utapata a lady ako na 23 years anaambia mzee ako na 50 years.
Kwa nini?
Ateremshe. Teremshe.
Teremsha.
Teremsha trouser kidogo hadi sasa.
Aje.
Kwani hii kitu huwezi ingia hapa ama
Ama haiwezi dunga trouser, haiwezi dunga trouser.
Haiwezi toboa. Haiwezi toboa trouser.
hiyo kitu huwa mnanitua bwana.
Lakini unajua aje? Hmm? Shida ni
Ai, ai.
haiwezi kosa madaktari washike mambo wamepigwa na butwaa juu.
Mm.
Unaweza ambia mtu ateremshe nguo na si eti alikuwa ameima atadungwa sindano, akuwe hakupaka mafuta kwa matako.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa upigwe na matako yenye imeparara kweli.
Mm.
Wewe sijui kama unapiga hiyo taswira ya matako imeparara wewe.
Nataka umeparara.
Yaani matako imeparara.
Tunayo.
Hiyo nayo.
Unajua, lakini hata hao mambo sometimes wakuwa jua
Mm. Sijui kama mmeona hizo meme za
Ah, tuongee sasa ukweli, tuongee ukweli na tuongeane, tuambiane ile ya ukweli.
reality. Mm.
Wewe ni siku gani ya mwisho umepaka mafuta kila mahali?
azim kila mahali aje.
Kila mahali umetoka kuoga and then umekuja umejiweka hapo upake mafuta
Mwili mzima. Eh.
Mi hata sinanga mafuta.
upige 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 lotion upake kila mahali.
Hebu nikuulize hiyo swali sijaelewa vizuri venye umeuliza.
Mm.
Ulikuwa unauliza wanaume ama ni wanawake ama ni sisi?
Kila mtu.
Siku gani nimepaka mafuta mwili wote?
Eh. Siku gani? Siku yako ya mwisho?
Eh, hapana bwana. Si uniulize siku gani nilioga.
Oh. Sasa unaona kama kuoga ni shida, kupaka mafuta ndio nini?
Mimi mm.
Sasa definitely huko nyuma kumeparara.
Ngoja, ngoja.
Ngoja, Umeuliza swali lakini nimesahau swali lingine.
Of course.
Kwani mwanaume kwa mwezi anapaswa kuoga mara ngapi?
Mara mbili inatosha.
Mbili.
Two times.
Mwezi ama
Kwani unafanya kazi ofisi gani?
Mbili. Hebu inafaa mara ngapi?
Eh, hata yani ukipiga pasi siku moja ni hivyo.
Moja, last Sunday ya mwisho. Eh.
Unajua nimeuliza vitu fulani pale, kaniambia unapaswa kuoga thrice per year.
Unaamka asubuhi
Sasa hii kitu wanaume sielewi.
inakuanga hivi, ukiamka ukibrush meno. Unaona ile maji inabaki kwa kikombe. Ukiosha brush, unaenda unafanya fanya hivi, hivi, hivi tu.
Na unatembea.
Unavaa nguo zako, wewe unapita.
Wanaume pia nyinyi hapa ni kama mfikirie, ni kama eh?
Sijui kama mmeona hizo memes za nani?
Za nani?
Za Magoha akiwa mbinguni.
Ati news?
Memes.
Memes.
Oh, eh.
Wanauliza kwa nini Magoha alienda na simu huko ili asiboeke ama. So nimesikia Magoha akisema huku hata hawangoji tupumzike. Ukiingia hivi tu ushawekwa kwa SDA.
We, iko hivi.
Ah.
What kwanza una imagine mbinguni inakuanga aje juu kuna viwango there is life after death. What do you we una believe aje?
Mbinguni.
Maisha ya mbinguni iko aje?
Ai, mimi hata si.
Unajua.
Ai. Mbinguni yeye iko, hatukatai mbinguni iko. Wale wataenda ni wachache. Wale watabaki ni wengi, sababu hata ukiingia Twitter vitu zenye unakuta zinakuambia ukweli dunia imechafuka. Mbinguni mtaenda tu na mrudisho. Na mi naonanga kutakuwa poa.
Eh.
Hiyo ndio unaona hivyo.
Hiyo ni mimi.
Unajua kitu iko. Mimi nakumbuka some days back nilikuwa mtoto kidogo.
Eh? Eh? Mm.
Tulikuwa tuna hiyo nini inaitwa aje? Sunday school.
Mm.
Tulikuwa tunaambiwa mtu kama for example kuna zinaitwa sins ama zinaitwa aje?
Sins, dhambi.
Yeah, dhambi, ya dhambi.
Dhambi.
Kama kuna dhambi utaenda sijui utachomwa na moto ita hii nini?
Sijui shetani ako na nini hapa.
Sijui shetani ako na pembe hivi.
Jicho moja hapa.
Jicho sijui tunaambiwa kuna macho matatu moja sijui. Kuna hata kitabu ninakumbuka tulikuwa tunasoma imechorwa sijui.
Mbona huwa tunaambiwa uongo hivyo?
Ah, si uongo sasa si umewitness kwa huyu msee amesema alienda mbinguni, yeye alikufa na akaenda mbinguni na akapata wimbo ya Rihanna ikiimbwa Hell.
Sasa shetani ako na nini? Ako na pembe moja. Mm.
Eh?
Nani huyo? Nani anasema hivyo?
Anaitwa aje? Huu ni US ama ni wapi?
Ati nyumba Rihanna.
Rihanna ni ukweli, hiyo ni story yenye naongea za ukweli. Ni story hata imetrend by the way. Kwani wewe unakuanga online ya wapi?
Eh.
Anasema ameenda mbinguni na akapata wimbo ya Rihanna inaimbwa Hell.
Imbali. Eh.
Inaitwa aje hiyo wimbo?
Sijui.
Gani hiyo?
Sijui ni inaitwa mimi sijui but iko ni
Sijui hiyo ndio unajua.
Lakini unajua ikifika hapo pia ni kama kuna kitu
ukweli. Go and confirm there is the fact about that thing.
Mm.
ndio kuna mwingine nimeona ni juzi ama ni jana. I think ni jana. Inauliza inasema hivi. Yaani ni kama swali, ushaiona mortuary attendant akilia dry spell?
Mm. Mm.
Eh?
By the way, lakini si kwa ubaya. Ni aje mademu ana ni aje jamaa ameajiriwa kwa mochari na analia dry spell na si kwa ubaya.
Sasa ukiwa wewe unaweza kuwa unajua watu wa moja.
Mimi sijasema hivyo.
Yaani
Sijasema hivyo. Wewe ndio
Zinauliza.
unajua kuna vitu, ngoja, kuna vitu vingine tunapaswa kunia hapa.
unasema hivyo. Wewe ndio unasema hivyo. Wewe ndio unasema hivyo.
Ngoja, ngoja tuseme kitu unajua.
Mm.
Tutapata complaint bana. Eh? Ikifika Monday, Tuesday, Wednesday, analia dry spell. Unaona?
Sasa tuende.
Eh, lakini hao watu pia sijasikia bana.
Mimi sijawahi ni eti tumesema hatujawahi sikia.
Hatujawahi sikia.
Eh.
Ushaisikia?
Wow.
Ushaisikia?
Ushaisikia mtu wa mochari analia dry spell?
Mimi sijawahi sikia.
Kwa nini?
Sasa that's ndio inaweka pia niende lakini maybe wanakuanga na mademu wao.
We, ni watu wanaume pia mheshimu lakini.
Kuna ka kitu nimeona ka meme kameandikwa mahali ati wanasema ni msichana ameandika ati anasema all men want sex. Ni kweli?
Kwa kijiji tunasema.
Yeah, of course.
Nimeona Twitter.
Of course ni ukweli.
All men are after sex.
Need sex. We are after sex. Hiyo nayo ni ukweli.
Hiyo naye mimi unasema wanaume wako
All men are after sex and that's the fact. Si uongo.
Una support vile anasema?
Mimi I support myself.
Mimi nimeuliza swali.
Umeuliza swali, lakini ukiangalia swali umeuliza, unaweza msupport vile anasema?
Hapana.
Mimi siwezi msupport hiyo kitu.
Mimi na vile najua na nasema ukweli. All men are after sex. Ukiona mwanaume anakufanyia fanyia vitu mzuri, usifikirie, unafikiria unataka nini?
Sasa mimi nikikufanyia, nikikufanyia mimi ni nini nataka?
What are you giving in
Tuseme nimekufanyia wewe
Wewe mara ya mwisho kunifanyia ulinifanyia nini?
So wewe hii isikusumbue, si ndio? Wanasema all men after sex. What if tuwafanyie mambo mazuri na tuende tunyonge huko na story ishe?
Ai, hiyo kitu nayo. Ile kufinya maki ama unasema nini?
Kunyonga, kunyonga. So guys, nataka tumalizie show hapo. The show has been good and we appreciate you so much, our viewers. Subscribe hapo na tuendelee kujua nini ambacho kina trend each day.
So goodbye guys, and remember to subscribe and give a thumbs up so that next time when tutakuwa tukipiga video kama hii you will be like, Finya hiyo kidude
Wafinye hiyo kidude ya kengele hapo.
Eh, kweli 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 kweli.
bwana. Finya. Kweli.